Nisikilize basi.
Shemeji yako umekaa naye kitandani?
Huu sio muda wake. Fanya uondoke, Shemi yupo ndani. Fanya uondoke.
Chungu tamu chungu tamu. Chungu tamu chungu tamu.
Hakikisha unakuja geto.
Sawa sawa.
Chungu tamu chungu tamu. Chungu tamu chungu tamu. Chungu tamu chungu tamu yana mapenzi yanauma. Chungu tamu chungu tamu.
Niambie shemeji yangu.
Ujue sina raha kabisa. Yaani mimi nahisi kabisa Gugu anipendi. Kwa sababu kila ninapomhitaji ananiambia una pesa. Nikifika kwake ananiambia una hela. Kama huna hela ondoka, ananifokea kabisa. Sasa nashangaa mimi ni mpenzi wake. Alafu nikienda kwake ananifukuza kama sina pesa. Nikiwa na pesa ananipenda. Sasa anashindwa kuelewa. Sasa hadi nafika kuna muda nawaza au anipendi, huenda anapenda pesa zangu. Hebu jaribu kuongea naye Shemu.
Chungu tamu chungu tamu. Chungu tamu chungu tamu.
Anakutesa eh?
Ninaumia sana, ananitesa. Unajua kuna muda nalia mimi. Napenda sana Gugu.
Okay. Mimi nitaongea naye. Sidhani kama kuna kitu kitashindikana.
Huyu nani?
Calm down baby, okay? Calm down.
Huyu nani nakuuliza?
Nola, nisikilize mpenzi wangu, sawa?
Hivi nyinyi wanaume waga mna kitu gani ambacho hamridhiki kwa wanawake nyinyi? Eh? Yaani nimekuta kitandani na mwanamke afu unaniambia calm down. Are you serious?
Baby, listen. Listen my dear, okay? Huyu ni mwana hapo, ni shemeji yangu. Sawa? Ni mpenzi wake Google. Kuna vitu hapo sawa, jaribu kuelekeza kidogo. Sawa? Umenielewa? Usinifikirie vibaya.
Hawapo sawa, mmekaa kitandani. Hawako sawa, shemeji yako umekaa naye kitandani. Hivi una akili kabisa wewe? Afu unaniambia cool down, umekaa na mtu kitandani ndio shemeji yako? Eh? Hivi unanichukuliaje mimi? Yaani unanionaje ni mpaka umekaa na shemeji yako kitandani afu unaniambia shemeji yangu?
Nisikilize basi.
Shemeji yako umekaa naye kitandani? Eh? Yaani kuanzia leo mimi na wewe tusijuane. Kuanzia leo.
Nola. Babe. My dear. Nola mpenzi wangu. Nisikilize basi. Nisikilize basi. Sawa.
Nikusikiliza nini?
Mpenzi, mbona hutaki kunielewa? Nisikize basi mpenzi wangu. Nishakwambia yule sio mtu wangu. Yule ni mpenzi wa Google. Sawa. Kuna vitu najaribu kuwaelekeza tu pale, wamegombana na mpenzi wake. Mbona hutaki kunielewa?
Yaani shemeji yako umekaa naye kitandani? Eh? Shemeji yako umekaa naye kitandani? Nimekuta una style gani pale kitandani na shemeji yako? Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe it's over. Umepoteza pesa zangu nyingi sana, umepoteza muda wangu mwingi sana. Yaani it's over mimi na wewe kuanzia leo, naomba tusifuatiliane.
Nola.
Samahani Moki kwa kilichotokea. Sikutarajia kama nitagombanisha na mpenzi wako.
Okay. It is okay.
Moki. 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 Moki.
Nikutakie mchana mwema. Kwaheri.
Wewe vipi na simu yangu? Vipi na simu yangu? Unatoka huko unakuja kushika simu yangu vipi?
Nikuulize wewe ambao umetoka bafuni una mapovu alafu unakuja tena unakimbilia kwenye simu. Shida nini kwani? Hebu leta simu.
Hii simu ni private. Hata serikali zinajua simu ni ya mtu private. Nitakushtaki. Hii ni simu yangu. Wewe kuniona mimi nimeshika simu yako?
Unasemaje?
Simu yangu hii.
Nimekwambia leta simu.
Ah, bwana.
Achia, achia. Kumbe dada yako anapiga alafu unakuwa na nani, maana yake nini sasa? Sasa muda wote unatoka unakimbia na mapovu unashindwa kukaa na kutulia, maana yake nini?
Sasa wewe kuna umetoka kule ndani kuja kuchukua, ulikuwa unafikiri kitu gani? Yaani shida wewe mume wangu uniamini, yaani tunakaa ndani hata tuaminiani. Mimi sipendi unavyofanya bwana. Leta simu yangu mimi nikaoge.
Kumbe siku hizo wanaoga na simu.
Shoga yangu, kwanza pole na yalikukuta. Maana mambo yako yanasisimua. Pole sana udogo wangu.
Asante. Ndio hayo yaliyonikuta mwenzio.
Hebu shoga yangu, naomba nikushauri ushauri wa bure tu. Hivi kwa nini usitulie na mwanaume wako? Unajua mwanaume wako anakupenda sana. Alafu kingine unajua wewe umeolewa, mimi sijaolewa.
Kwa mwanaume gani? Yuko busy na yani mwenzio anakuambia pale yuko busy na kazi asubuhi, mchana, jioni yuko busy. Hana hata muda wa kukaa na mimi basi tukae. Hana, yani inakuwa kama vile anakaa mwenyewe hapa.
Lakini anajali majukumu yake, kwanza unapendeza, anakujali.
Hata kama lakini hawa anapata muda wa kukaa na mimi.
Yaani unapendeza.
Hamna chochote. Yaani hana muda na mimi. Ni wewe. Mwanaume gani? Hapana, uongo. Kwanza shoga yangu tuachane hivyo vitu bwana. Nipe ubuyu maana nakujua wewe.
Nilisahau kukupa shoga yangu, nimepata kitoto cha 2000 kumbe kinanisumbua.
Acha wewe. Nakujua wewe na vitu vyako.
Yaani hapa kashapiga simu inabidi niondoke shoga yangu. Maana nikichelewa tu kidogo anaondoka.
Shoga yangu, mimi nimeona umekuja basi tupike chakula tule tena nitakuondoka.
Shoga yangu, hapa ni nyumbani, nitarudi tu. Kwa hiyo usijali, ngoja nimuwahi. Halafu shoga yangu, ngoja nikwambie kitu cha mwisho. Hem, jaribu kuwa makini na mume wako. Unajua wanaume wanahifadhi vitu sana kichwani. Hem, jaribu kuwa makini naye. Usikute unavyofanya anavihifadhi udugu wangu.
Shoga yangu nimekuelewa.
Ai, shoga yangu, haya poa.
Tutaongea? Haya poa.
Faison, ilikuwaje mpaka mkeo akajua password ya simu na akaona meseji? Mbona unaishi kizamani sana? Sisi wanaume wenzako hatuishi hivyo, Faison. Password zetu wanaume mwanamke hapaswi kujua.
Ndugu yangu, mimi kwenye hili sina neno, na nikiri tu kwamba hili nilikosea, na licha ya yote, yule ni ex wangu tu. Yaani sasa hivi yeye ana maisha yake na mwanaume wake, na mimi nina maisha yangu na mwanamke wangu. Sawa? Sasa huwa tu ana tabia za kunitumia tumia message baadhi ya muda. Juzi hapa ndo kanitumia message kwamba eti Valentine inakaribia, anahitaji zawadi kutoka kwangu. So kwa sababu mimi sina muda naye, nikaamua tu nimjibu kawaida kwamba bwana, sawa tutaonana, lakini sikuwa na mpango huo. Si unaelewa? So yule ni ex wangu tu na sina mpango naye. Yaani mimi kiukweli nampenda sana mke wangu.
Faison, sasa hapo utafanyaje?
Yaani mpaka sasa hivi sielewi na kichwa kinaniuma.
Faison, Nakupa ushauri ambao ni wa muhimu sana kwako. Na kuomba sana, pambana kadri ya uwezo wako, mkeo aweze kurudi kwenye mikono yako.
Unajua hicho ndo kilichopo kwenye akili yangu mpaka sasa hivi. Yaani hicho ndo kilichopo kwenye akili yangu mpaka sasa hivi. Na isitoshe nakushukuru sana ndugu yangu kwa ushauri wako mzuri.
Oh, sweetheart, I'm coming. Ndugu yangu, mimi leo mndani siingii. Kumekucha. Kuna shemeji yako huko ananisubiria. Chombo.
Nora, karibu, karibuni sana.
Asante babe, karibu ufanye shopping. Chagua chochote hapa. Hapa huwaga nachukua vitu vya nyumbani, nafanyaga shopping. So kwa hiyo karibu sana, chagua chochote unachokihitaji.
Really?
Yeah, karibu.
Chochote unachokihitaji.
Yes, baby.
Oh, okay. Brother, naomba nishushe hizi mbili.
Naam. Inchi 43.
Hiyo hiyo brother, hiyo hiyo.
Mbili.
Mbili.
Okay, sawa.
Okay. Hizi redio hapa. Hizi.
Sipiano.
Hiyo hiyo piano. Na sina mdundo mzuri.
Okay.
Naomba mbili hizo, mbili.
Okay, sawa, mbili.
Naomba na pasi.
Pasi.
Ya. Naomba mbili.
Sawa, hamna shida.
Godoro?
Godoro zipo. Nchi ngapi?
Naomba nchi ya mwisho kabisa.
Okay, sawa, inchi 12.
Inchi 12.
Haya.
Hapo naomba na blender.
Blender zipo, zile pale.
Blender zipo eh?
Eh.
Blender namba mbili.
Mbili. Okay, sawa.
Mbili.
Sasa babe, mbona unachukua kwenda mbili unapeleka wapi tu?
Babe.
Eh.
Pale nipo na udugu wangu huko.
Ah, okay.
Tupo wawili pale.
Hamna shida baby. Wewe tuendelee.
Brother, si uniwekee na haya makabati hapa mawili.
Naam. Makabati mawili. Haina shida tajiri.
Itapendeza.
Haya.
Muki, habari? Muki, leo nimekuja kupatia jibu lako.